La mwisho kutoka la pili kutoka mwisho. Wewe kwa upande wako upo timu gani? Timu Lissu au timu MBOWE?
Sasa kwa sababu mimi sio Chadema.
Sawa, wewe kwa maono yao na mitazamo yao, namna yao ya uongozi, jinsi ambavyo unaona wao, yupi ambaye anaweza kufaa kuongoza familia ya Chadema?
Nafikiri mimi ukiniuliza kwa akili ya kawaida nitakwambia MBOWE, kwa sababu ukiona kiongozi anaridhia maridhiano, maana yake anaitakia mema nchi.
Okay.
Ukiona kiongozi hataki maridhiano, maana yake anataka tuingie barabarani.
Okay.
Huu muda sio wa vijana kuingiza barabarani. Mgombea ukiona anasimama anasema kwa nini watu hawatusikilizi, vijana waingie barabarani? Watu wamekuwa matured, wanaelewa. Tunamtaka kiongozi ambaye anaweza akakaa akasema hapa kuna ugomvi, nataka suluhisho. Sio kuna ugomvi unamwaga petroli. Nimejaribu kumfuatilia MBOWE, mimi ni mwanasiasa, nimejaribu kumfuatilia MBOWE katika hotuba zake zote, ana maintain peace rather than watu kuingia front barabarani na kuharibu mali za watu.
Okay.
Lakini ukimfuatilia Lissu, hoja zake kubwa tusema, jiulizeni kwa nini vijana siku hizi tukiwaita hawaji tena. Kuna interview yake moja anasema tunaita maandamano, MBOWE anakuja na mtoto wake. Wakati zamani tukiita maandamano watu wanajaa. Watu hawaji kwa sababu watu wamekuwa matured, wanataka peace kuliko kuingia barabarani. Kwa hiyo mimi ukiniambia nimpe nani 10 ya 5, MBOWE nitampa 10, Lissu nitampa 5.
Sawa. Lingine hili hapa MWIJAKU.